Nasaha 24 TV.
In kana fihi ma taqul, ikiwa unayoyasema ndugu yako anayo, faqad aghtabtahu, utakuwa umemsengenya. Wa in lam yakun fihi, lakini ikiwa hana hayo unayoyasema, faqad bahattahu, utakuwa umemsingizia, utakuwa umepata dhambi za kumsingizia. Na kama anayo utakuwa umepata dhambi za kumsengenya. Qala Al-Hasan al-Basri, Al-Hasan anasema dhikru al-ghairi thalatha, kumsema mtu kumebeba kuna aina tatu za usengenyaji. La kwanza alghiba, ni usengenyaji wenyewe. Umekaa na ndugu yako ukaeleza mambo ambayo anayo, aibu alizokuwa nazo, unamwambia mtu mwingine. Kuzisema aibu za mwenzako umesengenya. Kwa kumtaja mtu katika mambo yako aina tatu. La kwanza kumsengenya, ama la pili albuhtanu, kumzulia, kumsingizia. Unamsema jambo ambalo mwenyewe hana, kwa maana unamsingizia. Na jambo la tatu alifku, kueneza. Na maneno haya yote yamepewa misamiati ya Kiswahili. Msengenyaji ana jina lake, anayesingizia ana jina lake, anayeeneza pia ana jina lake. Ni majina mabaya ambayo wewe utapewa, sifa mbaya. Hata kumsema ndugu yako utakuwa umemsingizia, ima umemsengenya au umeeneza mambo ya ndugu yako yanayokufikia. Kwa mfano, ukasikia habari za ndugu yako mbaya, habari za aibu, alafu na wewe ukaenda kumhadithia mtu mwingine, e bwana, na habari fulani kuna 1, 2, 3, 4, 5. Wewe unaeneza hizi habari za ndugu yako mbaya, habari ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza tusiyaseme ya ndugu yetu, hata kama kweli aibu hiyo anayo. Ukiyataka kumrekebisha, nenda akamwambie mwenyewe, na usende kumwambia kwa ushabiki au ukamwambia kwa chuki. Mwambie kwa mapenzi, mapenzi yako katika nafsi yako. Watu wa usulu dawa wana kanuni muhimu. Miongoni mwa kanuni ni kwamba ukimwona ndugu yako muovu amefanya jambo la aibu lolote lile baya, kitu cha kwanza umshukuru Mwenyezi Mungu, sio wewe unaofanya jambo hilo baya. Useme alhamdulillah kwa jambo lile au kwa dhambi ile, na kushukuru Mwenyezi Mungu, mimi umeniepusha ambalo analifanya ndugu yangu, usishabikie. Na jambo la pili, umhurumie ndugu yako, kwa ndugu yangu hili analolifanya ima linakula mema yake, litamuingiza katika dhambi, au hili analolifanya litamsababishia kuharibikiwa katika mambo yake duniani. Uwe na huruma na yeye ya kweli kutoka katika nafsi. Ukimhurumia kutoka katika moyo wako hasa. La tatu, mfikishie, kaa naye chini, zungumza naye, ongea naye kwa utaratibu, kwa nia nzuri, tena kwa nafsi yako inakuuma. Jambo linalotoka katika moyo huwa linaingia katika moyo, na jambo linalotoka katika ulimi linabaki kwenye masikio.
Linaingia hapa, linatoka hapa, linaenda. Hata hizi hutuba, mawaidha, darasa zozote unazosikiliza, kama mzungumzaji anatoa katika nafsi yake kwa kuihurumia jamii ama kukuhurumia wewe, kwamba ukienda kinyume na hivi ilivyo utapata hasara duniani na akhera, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajalia yale maneno huwa yanaishi katika nafsi na utabadilika katika maisha yako. Kwa mhurumie ndugu yako, sio uende ukamtangaze, uende ukayaseme mabaya ya ndugu yako. Lakini ghiba au kusengenya huwa hakuishii kusema kwa maneno, bali inachukua uwanda mpana. Miongoni mwa vitu ambavyo ukivifanya umesengenya, kutuma message kwa maana ya kitaba, kuandika barua, unazungumza na mwenzako juu ya mambo ya mwingine. Maadamu unatumia tu kuandika kwako, wewe unasengenya, unaingia kwenye dhambi ya kusengenya. Lakini si hivyo tu, ishara al-ima, ishara ya mkono pia wewe unakuwa unasengenya. Yaani kuna ila kasoro ya ndugu yako kapita, alafu unamwambia mtu tazama huyo. Kitendo cha kuashiria ili amtazame aone kasoro za mwenzako, wewe unakuwa umesengenya. Safari moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na mke wake Aisha radhiallahu anha. Alikuja mama mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa mfupi sana, kaeleza shida zake kwa Mtume, kamaliza. Anapoondoka yule mama, Aisha radhiallahu anha anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuashiria kwa mkono wake, anamuonesha yule mama kuwa ni mfupi, anamwashiria. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Aisha, umesengenya, na dawa yake hakuna zaidi ya kumwita ombe radhi. Kwa anarudisha yule mama aombe radhi kwamba amemsengenya, kuonesha kwamba yeye ni mfupi sana, na ni kweli mfupi, lakini kitendo cha kuonesha ufupi wake tena kwa kutumia ishara ya mkono wake, maana yake huyu kasengenya. Ishara ya jicho, ukafumba jicho unamkonyeza mwenzako juu ya ndugu yako, lakini unachomkonyezea ni aibu ya ndugu yako, wewe umesengenya. Suu dhanni, kusengenya katika moyo, kumdhania mtu vibaya katika nafsi. Umekaa ndugu yako umemwona haraka, umemdhania vibaya, unaanza kuiambia nafsi yako, fulani yule pale, hapana shaka pale atakuwa kadha, atakuwa hivi, atakuwa vile, atakuwa vile. Unatafsiri wewe kwa namna tulivyomuona ndugu yako, unaiambia nafsi yako huu ni usengenyaji, unaingizwa kwenye dhambi ya usengenyaji. Yapi madhara ya kusengenya? Madhara ya kusengenya, ndugu yangu Muislamu, kwanza yanapatikana hapa hapa duniani, kwa sababu ukimsengenya ndugu yako umevunja heshima yake, na kuidhulumu heshima ya mtu, maana yake utapata madhara hapa hapa duniani, heshima yako nayo itashuka. Lakini madhara ya pili, utakuja kufilisika siku ya Kiyama. Katika hadithi ya pili, Anas bin Malik qala, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, lamma urija bi, Mtume anasema nilipokuwa mimi nikipandishwa Miraji, safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwenda Miraj. Mtume anasema pindi nilipopandishwa mimi kwenda Miraj, marartu qaumun biqaumin, tulipita tukakuta watu lahum adfaru min nuhasi, tuliwakuta watu wana kucha za shaba, wana kucha za shaba, yakhmishuna wujuhahum wa suduruhum, wanakwaruza nyuso zao na vifua vyao. Yani kucha zao za shaba ndefu wanaikwaruza usoni na vifua vyao, wanatoa nyama za vifua vyao na nyama za nyuso zao. Fakultu, Mtume anasema nikasema kumuuliza Jibril, man haulai ya Jibril, ni wakina nani hawa Jibril? Faqala Jibril, akasema kumjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, haulai alladhina yakuluna luhuma nnas, hawa ndio wale ambao walikuwa wakila nyama za watu duniani. Hawa ndio wale waliokuwa wakila nyama za watu duniani. Wayaqtauna fi a'radihim, na walikuwa wakivunja heshima za watu duniani.
Anashusha heshima yake. Aibu ya mtu ni heshima ya mtu. Ukishusha aibu, ukitoa aibu ya mtu, umeshusha heshima ya mtu. Akijua kuwa wewe unashusha heshima yake, unatengeneza chuki na uadui katika maisha yake. Na katika hadithi ya Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma qala, Jabir anasema kunna ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa na Mtume rehma na amani ziwe juu yake. Fartafa'at rihu muntina, ikaja harufu mbaya, harufu mbaya ikatuijia. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema, atadruna ma hadhihi rihu, mnaifahamu hii harufu ya nini mbaya hii? Qulna, tukasema la, hatufahamu hii harufu ya nini. Qala, Mtume akasema, hadhihi rihu alladhina yaghtabu almu'minin, hii ni harufu mbaya ya uozo ya wale ambao walikuwa wakiwasengenya waumini. Msengenyaji akifa anakuwa na harufu mbaya, ananuka vibaya kama mzoga, kwa sababu alikuwa akiwasengenya ndugu zake Waislamu, ndugu zake waumini. Wa fi kitabi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Al-Hujurat aya 16 anasema, baada ya 12 anasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da dhanni ithm. Enyi mlioamini, enyi mlioamini ambao ni mimi na wewe. Mwenyezi Mungu anatuita kwa imani zetu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini nyinyi, ijtanibu kathiran min adh-dhanni, epukeni na kudhaniana vibaya. Wingi wa dhana epukeni basi. Kwa nini usimdhanie mtu vizuri unamdhania vibaya? Basi jiepusheni na kudhaniana na wingi wa kudhaniana dhaniana. Kwa nini? Inna ba'dha dhanni ithmu, kwa sababu baadhi ya dhana ni madhambi makubwa. Wala tajassasu, na wala msichunguzane kwa ubaya. Wala tajassasu, na wala msichunguzane kwa ubaya. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha, na wala msisengenyane, msisengenyane. Ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi mayit, hivi mmoja wenu nyinyi anataka kula nyama ya ndugu yake akiwa amekufa? Anauliza swali Mwenyezi Mungu, ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maita, hivi anataka mmoja wenu ale nyama ya ndugu yake akiwa amekufa? Yupo anayependa? Hakuna anayependa kula nyama ya ndugu yake tena maiti. Fakarihtumuhu, chukieni hilo basi kama mpendi. Chukieni kusengenya. Ukimsengenya ndugu yako ni sawa na kula nyama yake. Hata unapenda kula nyama za wenzako kila siku, unashiba nyama za wenzako, basi siku ya Kiyama utakuja kujibu nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wattaqu llaha inna Allaha tawwabur rahim. Mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muogopeni yeye basi kwa makosa haya. Mbona yanawezekana kuacha tu? Kwani wewe kama hujasengenya shilingi ngapi unakosa nini? Ukumsema ndugu yako kuna shida gani, utapungukiwa nini? Ukuzungumza mambo ya ndugu yako utapungukiwa nini? Ukisipovunja heshima ya ndugu yako utapungukiwa nini? Shida yako nini wewe katika hii dunia? Ya kwako wenyewe huyamalizi, unashughulika na ya wenzako. Yako yanakushinda, huyawezi. Ya kwako binafsi huwezi, ya familia yako huyawezi, unabeba na wengine nayo unayajaza kwako. Mungu asema msichunguzane, unakaa unamchunguza ndugu yako, muda huo unautoa wapi? Fanya ya kwako, mbona huyo malizi na haujui utaondoka lini? Na Mwenyezi Mungu anasema kama hampendi, chukieni kusengenyana, chukieni kuchunguzana, kwa sababu msije mkala nyama ya ndugu zenu akiwa amekufa. Tumalizie hotuba yetu kwa kuyatazama maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo haya yana huruma. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na huruma alipokuwa akizungumza na waumini na Waislamu na jamii, alikuwa akizungumza nao kwa kuwahurumia, alikuwa akiwahurumia adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tumalizie maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya huruma kwetu sisi pale aliposema, man kanat li akhihi indahu mudhlima fi ardhin au mali, ikiwa ndugu yako yupo mtu ambaye anajua ndugu yangu amenidhulumu mimi mali yangu au heshima yangu, kadhulumu mali yangu ama heshima yangu, faliyastahliluha, basi amsamehe ili aweze kufunguliwa huyu, Mwenyezi Mungu aweze kumsamehe.
Falyastahliruha minhu min qabli an yatiya yawmun laysa hunaka dinarun wala dirham, amsamehe hivi na hivi yuko hai kabla haijafika siku ambayo huko hakuna mali, hakuna noti wala sarafu, hakuna dinari, hakuna dirham, hakuna pesa huko. Wa innama yu'khadhu min hasanatihi, isipokuwa yatakuja kuchukuliwa tu mema yake atapewa mwingine. Fa in lam yakun lahu fazidat ala sayiatihi, na ikiwa hana mema yamekwisha, atazidishiwa mabaya ya wale ambao walikuwa amewasengenya. Kwa hata kumsamehe ndugu yako saizi, msamehe yule ambaye akakusengenya akavunja haki yako, akadhulumu mali yako, kabla siku haijafika ya siku ya Kiyama ambayo hawezi kukulipa chochote zaidi ya kuchukua thawabu zake, na kama hana atampa madhambi yako na ataingia motoni.
Mada ya kusengenya ni mada ambayo imeenea katika jamii ya Kiislamu. Hakuna mtu ambaye anaepuka kwa namna yoyote. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunapopata khutba kama hizi lazima tuzinduke. Mawaidha ya Ijumaa, khutba za Ijumaa ni kukumbushana Waislamu kurudi katika mstari ambao unatakiwa, kurudi katika yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu anayaridhia. Ndio maana khutba ya Ijumaa yoyote, mahala popote tunapoanza khutba ya Ijumaa, kwanza kabisa ambacho khatibu anahusia ni ucha Mungu, na anahusia nafsi yake na kutuhusia sisi kwanza na ucha Mungu. Na ucha Mungu ni kuyaacha ambayo Mwenyezi Mungu anayakataza na kuyafanya ambayo Mwenyezi Mungu anayataka. Sasa kusengenya, ndugu zangu Waislamu, ni kubaya, kuna kula mema ya mtu bila kujijua. Utafika siku ya Kiyama utakwenda kuadhirika, hakuna kitu cha kufanya. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujitahidi sana kuepusha na vikundi vikundi, vijiwe vya kahawa, vijiwe vya kuongea, hivi vijiwe sio vizuri. Jitahidi sana kupata muda wa kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Kukaa kwa kweli, khatibu katembea vizuri sana.
Sasa wakazi wa jiji la Mbeya na vitongoji vyake wanaamini kwa kila tone kwa kunywa maji ya afya. Afya Pure Drinking Water sasa yanapatikana Mbeya kwa ujazo wa mili 350, 500, lita 1.6 na lita 13. Kwa mahitaji yako ya maji safi ya kunywa kwa jumla na rejareja, tupo eneo la Mabatini jijini Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0746377677 au 0757222994 au 0762339379 au 0763 600 800 au kwa barua pepe info@manhaulage.co.tz. Tunaamini kwa kila tone kwa kunywa maji ya afya, nyote mnakaribishwa.